Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Baada kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alhadirin, mashekhe, maustadhi, wanafunzi kama mimi, tumemkusanyikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kuomba radhi majlis kama haya na hadhara kama hii kwa kutangulia mbele ya mashekhe walioko hapa, khasatan wa amma, kutangulia mbele ya masharifu walioko hapa, kutangulia mbele ya wanazuoni mbalimbali, kutangulia mbele ya wanafunzi wenzangu ambao kwamba wana maarifa zaidi. Na waomba munielewe radhi, na insha Allah kwa nadhara zenu nitazungumza mawili machache kuhusiana na huyu ambaye kwamba tumemkusanyikia. Sisi tumekusanyikia rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuletea, na tumeketi kuifurahikia tunu au zawadi ambayo kwamba haina mfano wake, zawadi ambayo kwamba hatuwezi kuipima na mizani yoyote na zawadi yoyote. Sisi tumekusanyikia tumfurahikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kusikia sifa zake, kwa kusikia mwenendo wake, ili tuige Mtume ambaye fil haqiqa lau si yeye hatungelijua kupamba sehemu kama hii. Leo si yeye hatungelijua sisi wenyewe kujipamba kama mashekhe walivyovaa hivi. Lau si Mtume hakungejulikana vitu kama hivi, lakini wamepambika mashekhe zetu hawa kwa sababu ya kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta moja mbili ambazo kwamba nitazigusia kuhusiana na huyu ambaye kwamba tumemkusanyikia. Ndugu wapenzi wa Islam, tunataka tufahamu kama si Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, sisi huu ulimwengu ungelikuwa ni mbaya sana kwetu, na lau itasihi kusema ingelikuwa labda baadhi yetu hatuko kwa sababu ya adhabu mbalimbali ambazo kwamba zingeliteremshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tufahamu sisi ni umma ambao kwamba tumeletewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na sunna ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tarikhi tukifuatilizia utakuta umma wowote unapoenda kinyume na risala ya mtume walotumiwa, Mwenyezi Mungu huwaangamiza. Lakini mimi na wewe tulipoingia chini ya uongozi wa mtume, ikawa kwanza tumeokoka na adhabu ya istisal. Hakuna adhabu itakaopata ummati Muhammad kama adhabu iliyopata umma wengine nyuma. Leo tutaangalia katika Qur'ani, tutasoma Qur'ani walivyoieleza wanazuoni na walivyohisi zile aya, tutapata maana makubwa ya sisi kuwa ni wafuasi wa mtume. Mtume huu ambaye kwamba tukisema kuwa ni rahma, hii sifa ya rahma twaifahamu namna gani? Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa kumwambia katika Al-Qur'anul Karim, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Na katika aya nyingine huku akisema Mola Subhanahu wa Ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim.
Katika aya moja akimsifu kuwa ni rahma, katika aya nyingine akisema kuwa ni rahim. Lakini lau tutaingia katika ala za kufahamu aya kama hizi, tutafahamu maana ya rahma ya mtume ni nini. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kutilia mkazo sifa hii ya kuwa mtume ni rahma kwetu, na rahma hii ni zawadi ametupatiwa, kama mtume alivyosema innama ana rahmatun muhda. Mola alimsifu bilmasdar, na twafahamu sana taukidat ambayo kwamba ziko wakati unapomsifu mtu kwa masdar. Pana ukumsifu mtu ukasema ni rahim, na mtume amesifiwa hivyo, lakini vilma viwili hivi vilivyopambana, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, twapata ndani yake kufahamu shumuliyatu rahma, ule namna ya rahma ilivyotuenea ya mtume, si kutuenea sisi peke yake, bali ni ulimwengu mzima umeenewa na rahma ya mtume. Kwa sababu Waislamu hatakani tufikirie kuwa hii rahma kutuletewa sisi mtume ni rahma yetu peke yake. Leo tutapata taarifu ya alalamun ndio tutafahamu rahma ya mtume imeenda mbali kiasi gani. Firaun alipomuuliza Nabii Allah Musa, qala Firaun wama rabbul alamin, nini hiyo rabbul alamin? Nabii Allah Musa katika hikaya ya Qur'ani Mwenyezi Mungu asema nini? Qala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma. Alalamin ni as-samawati wal ardi wama bainahuma. Na tutaona ashabu tafasir, hata tafsiri ya Adwaul Bayan Muhammad al-Amin al-Shinqiti, ukienda kusoma al-alamu utaona al-alamu kullu ma siwa Allah, kila ambaye si Mungu ndo al-alam. Al-alamina ni kila ambaye si Mungu, kuanzia waliopita mpaka leo. Sasa Mungu anaposema kuwa mtume ni rahmatun lilalamina, maana yake mwenye mtume ni rahma ya as-samawati wal ardhi wa ma bainahuma, kuwa rahma ya mtume imefikia kila kiumbe. Na wenye ala ndo taona wakazidisha ufahamu huu, wakasema kuwa mtu unaweza ukamsifu kuwa amepewa ile sifa kama imezukia juu, lakini unapomsifu mtu kwa hamli ambayo kwamba inaitwa huwa huwa, kama watu wa logic wanavyosema, watu wa mantiq, pana hamli huwa dhu huwa na alhaml huwa huwa, ambao kwamba ni alhamlu ashai'u sinai. Waliosoma masomo ya mantiki wako hapa wafahamu masala hayo, ni huwa ni taukidi kumsifu mtu. Mimi naweza kusema Zaidun dhahikun, Zaidi ni mwenye kucheka, ukafahamu kuwa kile kicheko ni sifa imekuja juu ya Zaidi. Lakini ninapokuambia Zaidun dhihkun, Zaidi ni kicheko, manake nimezidisha mkazo, yeye Zaidi mwenyewe mzima ni kicheko. Na ninapokuambia Mtume Muhammadun rahmatun, maana yake mtume mwenyewe amegeuka, amekuwa ni rahma, sio kuwa rahma ni sifa imekuja juu. Hii rahma ya mtume au huruma ambayo kwamba amepewa mtume tukaletewa sisi huruma hii, tutaifahamu katika mawaqi au mawaqif ambayo kwamba mtume ameyapitia katika ulimwengu. Rahma hii mitume wengine walipewa, lakini ndugu wapenzi wa Islam, ilikuwa imepewa ni khasa. Lau tutasoma Qur'an, watu wa Nabii Allah Hud walipomkeuka Nabii Allah Hud, Mwenyezi Mungu aliwaokoa watu, lakini rahma ilikuwa ina takhsis. Walamma jaa amruna najaina hudan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna. Angalia, Mola asema pale wa watu wa Nabii Allah Hud walipomkeuka, Mola alisema amri yetu ilipokuja tulimwokoa Nabii Allah Hud na wale walomwamini peke yao, birahmatin minna. Angalia, ni wale waliomwamini peke yake, birahmatin minna. Watu wa Nabii Allah Saleh ukisema falamma jaa amruna najaina salihan walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna. Hivyo hivyo watu wa Nabii Allah Saleh waliokolewa na rehma ya Mwenyezi Mungu, lakini takhsis, watu fulani waliomwamini. Watu wa Nabii Allah Shuaib namna ni hivyo hivyo, isipokuwa wafuasi wa mtume.
Wafuasi wa mtume peke yake, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim. Hakuna birahmatin minna walladhina amanu mahu, la, wote wametoka katikati. Alladhina amanu ma'ahu wamekusanywa na rehma ya mtume, walladhina lam ya'manu wamekusanywa na rehma ya mtume. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtume rehma yake imeenea alalamin, ambao kwamba ni kullu ma siwa Allah. Lau tutakusanyika kama hivi kuifurahikia rahma hii, ni kwa maana ya kuwa tumsomeni hii rahma imeleta athari gani katika dunia. Hapa naona mabarobaro wingi, nikimalizia kilima changu, maana kusema mtume rahma ni nini? Sisi mabarobaro tuseme, sisi mabarobaro tuchukueni kitu kimoja ambao kwamba sistahili kutoa nasiha, lakini najiambia mimi na mabarobaro wenzangu, mtume ni rahma, basi tusisumbue wazazi. Mtume ni rahma, basi tusiwe mabarobaro ndio chanzo cha maisha kuharibika. Mtume ni rahma, tumuige mtume, tusisumbue jamii. Mtume ni rahma, tunapopelekwa madaris twende. Mtume ni rahma, tunapopelekwa maskuli twende. Mtume ni rahma, mimi na wewe barobaro tuwe ni sababu ya kumkusanyikia mtume na kumtangaza mtume kwa tabia zetu. Hii ndiyo kitu ambacho kwamba tutakana tukichukue katika maneno haya ambayo kwamba nimezungumza machache. Mwenyezi Mungu atujalie rahma ya mtume. Mwenyezi Mungu atukusanye katika shumulia ya rahma ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama.